Mpenzi mtazamaji, je, ulijisikiaje baada ya mtu unayemfahamu alipokuambia kwamba wewe una sura mbaya? Bila shaka huenda ulikasirika sana.
Not only that, but even in my childhood, that had been forwarded to me. I'd been made to believe that I was ugly, I was unworthy, I was a problem.
Lakini mwanamke huyu hapa hakuambiwa tu kwamba yeye ni mbaya,
I totally believed that I was so ugly that sometimes even when I walked in town, I never looked myself in the mirror except once.
bali watu walimfanya hata yeye mwenyewe aamini hivyo.
Once in a while, I would accidentally look at the windows and I would see myself there, and I would see a monster, a very ugly person looking up at me, looking back to me, because I believed it in my mind.
Kuanzia utotoni mwake alikuwa akipitia changamoto nyingi sana hadi kwenye harakati zake za kutafuta ndoa.
The man maintained that I was so ugly, he was doing me a favor of being married to me. And so I believed it because it's something he told me day in and day out.
Mwanamke huyu amepitia mambo mengi sana kwa wakati tofauti tofauti. Huwezi amini, watoto wake walichukua jukumu la kumtafutia mume mpya. Wakati huu alikuwa na watoto 7 kutoka kwa baba tofauti tofauti. Unaweza ukahisi huu ni muujiza kwa sababu alipata mwanaume ambaye aliahidi kumuoa hata kabla hawajakutana. Na utashangaa kujua ni kwa nini mwanaume huyu ambaye ni tajiri, ambaye pia alikuwa ni raia wa Ujerumani, alichukua uamuzi mkubwa kama huo. Na unajua ni kwa nini mwanamke huyu mwenyewe pia aliuita uamuzi huo kuwa ni wa kijinga? Na hii ndiyo hadithi yake.
This road is where I used to pass with smuggled salt to go to Uganda. Uganda is not far from here.
What do you mean when you say smuggle salt?
You carry salt because they don't pass through customs. You pass through the shortcuts. So ideally you are not paying duty.
Oh. Oh.
Taxes. My name's Ada Doibele ni Ada.
Ada Doebele alizaliwa katika mkoa wa Busia huko Kenya, karibu sana na mpaka wa Uganda. Maisha yake yalikuwa yenye mateso sana, kwani baba yake alimwacha yeye na mama yake mapema sana, na harakati za wao kuendelea kuishi zilikuwa ngumu kupita kiasi. Mama yake alikuwa akifanya kazi masaa mengi sana, lakini alikuwa akipata kipato kidogo sana ambacho hakikuweza kusaidia familia yao kuweza kuishi vizuri. Matokeo yake, akiwa na umri wa miaka 15 tu, Ada alikuwa akijishughulisha na ajira, na hiyo ilikuwa ni baada ya kumaliza shule ya sekondari, na hiyo ilikuwa ni kwa lengo la kumsaidia mama yake na kuweza kutia nguvu katika familia.
I grew up as a neglected child, and so I began to get involved in a business at a very early age because my deepest desire as a child was to please my mother.
Nilihisi kama mtoto aliyetelekezwa. Nilianza kufanya kazi mapema sana na nilianza kufanya biashara peke yangu. Nilikuwa na ndoto ya kumsaidia mama yangu kulipa kodi, kwani alikuwa akifanya kazi kwa saa nyingi sana, lakini kipato chake kilikuwa kidogo mno.
I wanted desperately to please my mother. So by indulging in business at such an early age, I hoped that I would make money, lots of money, and just take over all her financial responsibilities.
Nilitaka kumfurahisha sana na siku zote nilifanya kazi kwa bidii kwa sababu nilitaka kutatua matatizo yote aliyokuwa nayo. Ada alikuwa amejiingiza kwenye biashara ya samaki alipokuwa na umri wa miaka 12 tu, na wakati huo alikuwa bado ni mwanafunzi. Maisha yalikuwa magumu mno, kwani alilazimika kwenda shuleni asubuhi na mapema, kisha baadaye mchana kuuza samaki wake, huku akihitaji kulala mapema ili aweze kwenda shule tena kesho yake. Ilikuwa ni mzunguko mgumu kwa Ada, na hapo akiwa bado ni mtoto mdogo mno, pamoja na mama yake aliyekuwa akihangaika. Mara tu alipomaliza shule ya sekondari, alikuwa na umri wa miaka 15 tu, alijiingiza kikamilifu kwenye biashara ya samaki. Alianza kwenda Uganda kuwachukua huko, kuwachoma yeye mwenyewe na kuwauza mitaani. Biashara yake ilianza kushamiri kwa miezi michache na akaanza kusafirisha chumvi kwenda Uganda alipokuwa akichukulia samaki. Lakini wakati huo akiwa katika ulimwengu mpya wa biashara, jambo hatari liliweza kumtokea kwa sababu alibakwa na mwanaume ambaye baadaye alikuja kuwa mume wake.
And at 15, the age of 15, I was married off. Now, thankfully, he had divorced each other too.
Kiukweli ndoa yangu ya kwanza ilikuwa ni baada ya kubakwa. Nilibakwa nikiwa na miaka 15 na mwanaume ambaye tayari alikuwa na wake zake wawili, na akanifanya kuwa mke wake watatu.
So at the age of 15 is completed my high school, my first So I was married off,
Nilizaa watoto watatu katika ndoa hiyo, lakini sikuwahi kuwa na furaha hata siku moja, kwani nilikuwa nikiteswa mara kwa mara na mume wangu pamoja na mke wake wa kwanza.
of course, my first experience in this relationship was rape. So I ended up, and of course, I was the third wife at that time.
Ilifika hatua sikuweza kuvumilia tena, nikaamua kuondoka na kuacha nyumba hiyo pamoja na watoto wangu wote watatu.
So I ended up having 3 children in this relationship. But then when I turned 22, I walked away. I walked away because it was so abusive. I would be abused by both the man and his first wife. So it became so intense. And at some point I made up my mind to leave.
And so I left with my 3 children.
Ada aliweza kukutana na mwanaume mwingine mwenye sura ya kuvutia na mwisho wa siku akamuoa. Alikuwa kijana ambaye bado hakuwa ameoa mwanamke yoyote yule, lakini tabia yake ilikuwa ni mbaya kupindukia, kwani alikuwa mlevi na mkatili pia. Alikuwa kijana kama Ada, na wakati huo Ada alikuwa na miaka 22 tu, licha ya kuwa na watoto watatu tayari. Mume wake wa pili alianza kuwatesa watoto wake na kumnyanyasa visivyo vya kawaida. Wakati huo huo ndoa yao ilizaa watoto wengine wanne, na hiyo ikimaanisha kwamba Ada akawa na watoto 7 sasa, wasichana watatu na wavulana wanne. Lakini mume wake wa pili alizidisha mateso na vipigo mpaka Ada akawa anashindwa kabisa kuamini, kwani alianza kuhofia maisha yake. Mwanaume huyu alikuwa akimwambia jinsi Ada alivyokuwa na sura mbaya na kumkejeli kwa kuwa alimuoa akiwa na watoto wake watatu tayari na alikuwa bado ni binti mdogo. Ada alikuwa amezoea kuambiwa kwamba yeye ni mbaya sana. Katika ndoa yake ya kwanza, mume wake alikuwa amefanya kauli hiyo kuwa kauli mbiu yake siku zote za maisha yake, na alikuwa akimwambia kwamba yeye ana sura mbaya kana kwamba hatoweza kupata mwanaume mwingine wa kumuoa mpaka anakufa. Bila kutarajia, kauli hiyo hiyo iliingia kwenye ndoa ya pili ya Ada, kwani mume wake pia alianza kumdhalilisha kwa maneno kwa kutumia simulizi hiyo hiyo ya ubaya wake. Matokeo yake yalisababisha msongo wa mawazo kwa Ada, ambaye alianza kuamini kwamba labda huenda walivyokuwa wanasema waume zake, labda ilikuwa ni kweli yeye ni mbaya na hastahili kuonekana hadharani.
The first marriage, the man maintained that I was
Fikiria kuambiwa kwamba wewe ni mbaya sana na waume zako wote wawili. Nilikuja kukubali na kuamini kwa sababu jambo hilo nimeambiwa tangu nikiwa utotoni.
And so I believed it because it's something they told me day in and day out.
Watu walikuwa wakiniambia kwamba nina sura mbaya sana na siwezi kuishi na watu wengine kwenye jamii.
And 7 years of being told the same thing, eventually.
Nilionekana kama tatizo kwa wengine.
Not only that, but even in my childhood, that had been over and I learned to believe that I was ugly, I was I was a problem.
Wakati mume wangu wa pili alipoanza kuniambia jambo hilo hilo, nilianza kuliamini kwa uzito mkubwa mno, na hiyo ilikuwa ikinipotezea hali ya kujiamini.
And so when this man began to do that, I believed him and he was just emphasizing the fact.
Nilipitia tatizo lile lile kwenye ndoa yangu ya pili. Waume zangu walikuwa wakinilaumu kwa kutokuwa na thamani yoyote mbele yao. Ilikuwa hali ya kuchosha sana na ya mateso makubwa kwangu.
So when I got married to this second man, and when I say marriage, it's not a real marriage like in Africa context that maybe you are paid dowry for, or that you go for a wedding.
Ndoa yangu ya pili ilidumu kwa miaka 7, sawa na ndoa yangu ya kwanza. Mume wangu wa pili alikuwa akidai kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiwalea watoto wangu, lakini wakati huo huo mimi ndiye ambaye nilikuwa nikiingiza pesa kupitia biashara yangu ya samaki.
It was this thing of staying, right from my children. And so he picked up from where they
Nilikuja kutambua kuwa hakuna jambo lolote ambalo ningeweza kufanya kubadilisha mawazo ya mume wangu.
in abuse.
Hivyo nikahitimisha kwamba ni lazima nijiweke pembeni na kumwacha aishi peke yake.
When I talk about abuse, I'm talking about violence, beatings, intense insults, emotionally, physically, name it.
Nilianza kuhofia maisha yangu na maisha ya watoto wangu. Hivyo niliamua kuwachukua watoto wangu na kuondoka nao, kwani tabia yake ya kikatili ilikuwa imefikia hatua mbaya zaidi. Baada ya Ada kuachana na ndoa yake ya pili, alihama na kuishi peke yake akiwa na watoto wake ambao baadhi yao walikuwa wameshaanza kuwa vijana kabisa wa kujitegemea, maana kuna baadhi ya watoto wake walikuwa na umri juu ya miaka 20. Watoto wake waliona jinsi mama yao alivyokuwa akihangaika peke yake, na ndivyo wakaamua kumtafutia mume mpya mama yao. Walikuwa wakimwona mama yao akipigwa na kudhulumiwa na waume zake hapo mwanzoni, na hawakutaka aendelee kupitia mateso hayo kwenye maisha yake. Watoto pia walikuwa na hofu kubwa juu ya baba zao kutokana na namna walivyokuwa wamedhulumiwa hapo mwanzoni. Suluhisho rahisi lilikuwa kwamba watoto walichukua jukumu la mama yao na wakaapa kumtafutia mume mwema mama yao ambaye angempenda na kuwaheshimu pia.
My children first
Watoto wangu walihofia kwamba siku moja huenda ningerejea kwa mume wangu ambaye alikuwa akinitesa mimi na wao.
And I believe the reason why they did that is because they were afraid they had watched me battered by this man.
Hivyo waliniambia nisubiri hadi watakapopata mume mzuri ambaye angenitendea haki. Walijua kwamba mimi ni mtu mwema mwenye huruma na upendo pia, na walikuwa wakiniambia kila wakati kwamba nitapata mume mwingine mzuri tu, nami niliwaamini.
And he used to get so mad and advising put fire, intending to
Nilianza kujiunga na vikundi vya wanawake waliokuwa hawana waume, na tulikuwa tukizungumza kuhusu ndoa na changamoto tulizopitia.
And so they realized that I may end up dead.
Nilihisi kama Mungu alikuwa akiniongoza na kunielekeza kupata ndoa nyingine. Siku moja rafiki yangu alikuja nyumbani kwangu na kunijulisha kuhusu jukwaa fulani ambalo huwasaidia watu kupata wapenzi. Nilijiandikisha kwenye jukwaa hilo, lakini siku zote nilikuwa nikihisi kuwa mimi ni mtu ambaye ni mbaya sana kiasi kwamba siwezi kumpata mume mzuri ambaye atanipenda.
I was online for about 3 months before I met
Nilifanya hivyo kama utani, lakini rafiki yangu aliendelea kunihamasisha akiniambia kwamba nisiogope kitu kwa sababu kila mtu ana bahati yake, na kama nina bahati nitapata mume mzuri tu, na kama sina bahati basi nitaendelea kuwalea watoto wangu kama nilivyokuwa nikifanya.
3 months before I met So when I found the third man, he wanted
Nilikutana na mtu mmoja kwenye jukwaa hilo na tukaanza kuchati, lakini baada ya miezi 3 tukakata mawasiliano. Kisha akaja mwingine ambaye alikuwa akionekana kuwa serious sana.
So then I
Alitaka kuja kuniona Kenya na alikuwa serious kuhusu kutafuta mke mwema wa kuishi naye. Tatizo lililojitokeza ni kwamba nilikuwa na watoto na hakutaka niishi nao, lakini sikuweza kukubaliana naye kwa sababu sikutaka kuwaacha watoto wangu.
even before I got my life, just
Ilikuwa ni wazi kwamba nisingeweza kukubaliana na hali hiyo, hivyo nikamzuia kuja Kenya kwa kuwa nilijua nisingeweza kukubali. Halafu siku moja tarehe 21 Disemba mwaka 2011, mtu fulani alinipa ujumbe na kiukweli ilikuwa ni kama muujiza. Nilikuwa nikimuomba Mungu anipe mume anayefaa, na Mungu aliona kwamba kweli ninastahili kupata mume ambaye angenipenda jinsi nilivyo na kuheshimu watoto wangu na mimi mwenyewe. Unajua nini kilitokea? Mungu alinistaajabisha sana. Nilikutana na mwanaume ambaye aliniapproach. Tulizungumza kidogo kisha akapotea tena. Siku iliyofuata alirudi na kuniambia kwamba ananipenda, nami nikamwambia kwamba nina watoto wengi ambao hawana baba mmoja. Nilidhani kwamba atakimbia na kupotelea mbali, lakini hakufanya hivyo. Tulipoendelea kuchati, aliendelea kuniambia jinsi alivyonipenda, nami sikuweza kuamini. Aliniomba namba yangu ya simu na akanipigia. Aliniambia kwamba alitaka kunioa na kuniomba niweze kukubalia ombi lake la kuwa mke wake. Mimi nilikubali, lakini nilidhani kwamba ilikuwa ni mzaha. Aliendelea kuniambia maneno mengi sana. Pia alikuwa akiniambia jinsi anavyonipenda na kuniuliza ni kipi ninahitaji ili aweze kunioa. Nilimweleza jinsi utaratibu ulivyo katika tamaduni zetu, ikiwa ni pamoja na kulipa mahari na mambo mengine mengi.
And I said, you know this man, God he made me feel so close to God.
Kiukweli aliweza kuyakubali mambo yote hayo na akaahidi kunitumia pesa kama mahari. Nilishangazwa sana na kujitolea kwake, na hiyo ni kwa sababu mume wangu wa kwanza aliniambia kwamba nilikuwa mbaya kiasi cha kutostahili kuolewa na mtu yoyote yule.
See Jesus in him. You know, the true God's love. He was so genuine, he was so true, he was so humble, he was so loving, he was so kind,
Hivyo kuona mwanaume kama huyo akiwa serious kujitolea ilikuwa ni mshangao mkubwa sana kwangu.
patient person. This is a man who never insulted anybody.
Sikuweza kuamini kwamba mtu ambaye amekutana naye tena katika mitandao ya kijamii alafu yeye anakuwa tayari kutoa mahari hata kabla hawajakutana ana kwa ana, kiukweli ilinishangaza sana.
So after I met him, then now he began to ask me about my childhood.
Aliniahidi kwamba kama endapo nitakubali kupokea mahari yake, basi anaweza akanioa mara moja.
Then of course I realized that I was actually sure about my life generally, because I never used to talk I never used to talk except for my neighbors when we were
Sikuweza kuamini kwamba alichosema kilikuwa ni kweli, lakini alipotuma sehemu ya kwanza ya mahari yake nilishangaa sana.
And so he began to ask me, I was started narrating to him, and he was very So obviously I realized that he was very painful, apparently he must gain a need, and I didn't know.
Alihisi huenda alikuwa akishawishiwa na shetani au labda alikuwa tapeli aliyekuwa akitafuta manufaa fulani kwake. Alijiuliza ni kwa nini mwanaume mwenye afya njema tena na mwenye uwezo wa kifedha alikuwa tayari kumwoa mwanamke mwenye watoto 7 tena kutoka kwa baba tofauti.
So then after I had this the Lord gave me one morning, I was told
Alijiuliza maswali mengi sana, lakini mwanaume huyu alikuwa mtu wa Mungu, alimpenda Mungu na alikuwa ni mtu wa maombi sana.
But interestingly, that made me to the previous December,
Hili lilimhamasisha Ada pia kuomba zaidi, kwani mume wake alikuwa akimsisitiza kufanya maombi mara kwa mara.
of 2005.
Mume wangu alinifanya niwe na bidii zaidi katika kumwomba Mungu.
That's my first book of my testimony.
Nilimwona Yesu ndani yake. Alikuwa amejaa upendo wa Mungu na alikuwa mnyenyekevu sana, mwenye maadili na maono mazuri.
Later, the Lord next part of my testimony that, after
Alikuwa mtu wa kipekee maishani mwangu, kwani hakuwahi kuniambia neno lolote la kunidhihaki.
And so then the Lord now began to
Tulipokutana hatimaye alianza kuniuliza maswali mengi kuhusu utoto wangu, na nikagundua kuwa alikuwa mtu pekee ambaye niliwahi kumwelezea hadithi yangu yote ya utotoni kwa kina.
God ministry, did it himself. And then I discovered that adornment actually is very significant in my life.
Hakuna mtu aliyewahi kujua maisha yangu ya utotoni au yaliyotokea kwenye ndoa zangu, isipokuwa wale wachache waliokuwa wameshuhudia wakati mambo hayo yalipokuwa yakitokea.
You heard that God says that before I formed you in your mother's womb, I knew you. Before you were born, I set you
Hili lilionyesha kwamba ameingiza jambo jipya maishani mwangu. Baada ya kumwelezea kila kitu kunihusu, Roho Mtakatifu alinishukia na kuniambia nianze kuandika kitabu. Nilishangaa sana ni vipi ningeweza kuandika kitabu, lakini nilikuwa na iPad niliyotumiwa na mmoja wa watoto wangu, na ndipo nikaanza kuitumia kuandika kitabu changu. Hicho kilikuwa kitabu changu cha kwanza kuhusu maisha yangu. Baada ya wanandoa hao kuingia kwenye ndoa yao, ilidhihirika kuwa mapenzi yao kwa Bwana Yesu yalikuwa makubwa, na wote wawili walianza kushiriki katika kazi ya huduma ya kuhubiri Injili sehemu mbalimbali. Lakini walipoanza kuishi pamoja, majirani na marafiki walianza kushangaa ni vipi Ada alipata mume mzuri kiasi hicho. Baadhi ya marafiki zake waliamua kutozungumza naye tena. Uvumi ulianza kusambaa kwamba Ada alimroga mtu huyo kuweza kumpata.
In fact, there is a sister, she actually called me aside and she told me, she bought me tea in town and she was asking me, please just be honest with me, because we all know that you must have a witch doctor somewhere who has made this possible for you. I was shocked.
Siku moja rafiki yake wa karibu alimwalika na kumuuliza moja kwa moja kama alikuwa akitumia nguvu za giza kumpata mwanaume huyo au la. Hilo lilimshitua sana Ada kwa sababu marafiki zake ndio waliokuwa wakieneza uvumi huo. Mume wake mpya alibadilisha kabisa dhana ambayo Ada alikuwa nayo tangu utoto wake. Alimwambia kuwa yeye ni mrembo sana. Ilichukua muda mrefu sana kwa Ada kuamini maneno hayo, kwani alishazoea kuitwa mbaya kwa muda mrefu sana. Walipotembea pamoja kama wanandoa, mara nyingi Ada alikuwa akikataa kutembea naye kwa sababu alihisi kwamba huenda ingemtia aibu mume wake, kwa kuwa alijihisi kuwa mbaya sana. Lakini mume wake aliendelea kumpa motisha na hatimaye alikuja kutambua kuwa hakuwa mbaya kama watu walivyokuwa wakimwambia. Taratibu hali yake ya kujiamini ilianza kurejea. Hatimaye wanandoa hao walianzisha huduma ya kiinjilisti iliyoitwa Joppa House of Worship.
ambapo alianza kuhubiri Injili hapa Kenya. Mume wake aliacha kazi yake na kujitolea kikamilifu kwa huduma yao ya kuhubiri Injili. Hata hivyo, siku moja mume wake alirudi Ujerumani na akaanza kuugua. Aliweza kumpa habari hiyo mke wake, na wote wawili walidhani kwamba tatizo lake lilikuwa ni dogo tu. Walidhani kuwa alikuwa na COVID-19, ugonjwa uliokuwa ukiathiri Ulaya kwa kasi kubwa wakati huo. Walipuuza ugonjwa huo hadi ulipozidi kuwa mbaya zaidi kwake. Hatimaye alipokwenda hospitalini, madaktari waligundua kuwa alikuwa na malaria. Madaktari walijitahidi sana kumwokoa, lakini haikuwezekana tena, na hatimaye alifariki dunia. Kifo chake kilikuwa pigo kubwa sana kwa Ada kwa sababu miradi yao ilikuwa bado haijaanza kusimama vizuri. Hata hivyo, aliahidi kuendeleza miradi hiyo hadi pale itakapofikia malengo aliyojiwekea. Mume wake alikuwa ametamani kuzikwa Kenya. Kwa hivyo baada ya kifo chake, Ada alisafiri hadi Ujerumani kusaini nyaraka muhimu ili mwili wake uweze kusafirishwa kuja Kenya kuzikwa. Kazi ya kuhubiri Injili ya Ada bado iliendelea, lakini haikuwa kama ilivyokuwa hapo awali, japokuwa anajitahidi kwa kila hali kuiendeleza. Biashara yake ilikuwa imeporomoka sana, hasa kwa sababu ya masharti yaliyowekwa kutokana na janga la COVID-19 wakati huo.
And I'm thankful for that. So ministries are getting a little bit hard right now, but I know that God is faithful, and I know that He's providing. So we also have a YouTube channel where we share, we sing, Adornment Ministries, and we also have Joppa House of Worship. Yeah, and I also have a personal email address, of course, adadoibele@gmail.com.
Mpenzi mtazamaji, kutokana na kisa hiki cha Ada, wewe umeweza kujifunza jambo gani kupitia hadithi hii ya Ada? Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.